Lazima tukasirike. Unajua mtoto mdogo kama huyu anakushika sharubu ni kitu ambacho kinauma. Kama huyu mtoto mdogo anakuja anakutambia. Unajua tumeyasikia maneno ya Abdi Banda, mchezaji wetu wa zamani, mpaka watu wakawa wanasema kwamba tumemfanyia nini.
Abdi Banda.
Umeona maneno yalikuwa mengi, sijui kule kilichotokea kule, wanaona kama akipaswa kutokea leo wataonyesha vitu. Tumewaonyesha mpira unavyochezwa, boli imechezwa safi wana
E bwana, mmetinga hatua ya robo fainali kwenye michuano hii kwa ushindi mzito. Ni tafsiri gani kwamba mnalihitaji hili kombe?
Jana msemaji wetu aliongea kwa upee kabisa, watu walisikia, walisema tunashindana kwenye ligi lakini tunashindana na FA. Kwa hiyo iwe isiwe, kama hatukuchukua yote mawili tutachukua moja. Kwa hiyo kama hapa leo tungetoka, ilikuwa tushaonyesha udhaifu mapema wa ili ambalo jepesi sana, kwa sababu lile la kule kama alivyosema msemaji wetu Aisha na Asha, lile wa kukutana Aisha na Asha kunakuwa na kilainishi lovela nyingi tofauti na hapa.
Mnachukua moja. Aisha?
Ndio maana ukaona baadhi ya mashabiki wetu nguli walienda mbali sana na kuongea mambo ya ajabu, kutukana viongozi. Ina maana TFF wafikirie, wakiwasikiliza wale wataona kwamba wale wanawadai viongozi wetu wanunue mechi hiyo. Kwa wanasimba hatutaki mpira wa kilainishi, hatutaki
Na walisema wameshamaliza mechi zao, sasa wanacheza mechi zenu.
wakilainishi, hatutaki ile ya Asha na Aisha, si hatutaki. Kwa hiyo.